Mombasa, mimi na hikma yangu ndo nikawaambia wenzangu, yule ambaye kwamba mi naona aweze kushikilia hii period as party leader awe ni Daktari Oburu Odinga. Kwanza ni ndugu yake mzee, pili the party at a time like this, wakati mumefiliwa, you do not need mtu ambaye kwamba ni hamasa. Wakati ule you need sobriety, kichwa ambacho kwamba kimekomaa. Hatuko, ndio maana mimi hata nashindwa wengine wakisema ya kuwa Daktari Oburu ni mtu mzima. Kwani tulisema tunaenda mashindano ya kubeba chuma jameni? Ama unasikia mtu mwingine anakuambia kwa sasa huyu oh, sijui ni mtu mzima. Kwani nilikwambia kwa nimeenda kumwozesha mtoto mdogo? Si, tunataka mtu ambaye kwamba amekomaa, anajua na anaweza kuweza kutu drive through. Tukaita National Executive Committee katika hoteli iko Nairobi. Hata wengine ambao kwamba sasa hivi wanapinga walikuwa katika huo mkutano. Mimi nikauliza wenzangu, tunaenda kuzika baba, lakini tumeona dalili ya kwa hata baba hajafariki kuna watu wanajiita wao watafaa. Je, sasa hii itakuwaje? Nikawaambia wenzangu hawa, nikawaambia mimi am proposing Daktari Oburu Odinga. Kuna yoyote anayepinga? Na hakuna mmoja alipinga pale. Kila mmoja akainuka na akasema hilo ni wazo kubwa, wazo zuri, hilo ndio vile linafaa. Watu wakapiga makofi hapo. Hata Daktari Oburu alikuwa hajui that we are choosing him to be our party leader. Tukaita Central Committee, amechair Central Committee moja, sijui mbili, sijui tatu, hakuna mtu anaongea kitu. Tukaita hii mkutano hapa, hii governing council iliyoko hapa Swahili Pot, tukampatia mzee Biblia, kukawa na mafireworks, akaapishwa. Wale waliomwapisha sasa wanasema ya kuwa tulifanya chini ya kinyume ya sheria. Mimi nikauliza, wakati tulikuwa tunapanga yote haya, hii sheria mlikuwa hamuioni nyinyi? How do you tell me that we have made a decision as a party? Kwa sababu baada ya governing council, next ni National Delegates Conference ambayo itafanyika hii Kasarani. Kwa sababu sasa kila mmoja amekuwa akilia tunataka delegates conference, sio? Sasa tunaitisha delegates conference, wanalia foul. Wanasema wao, kwa nini mnaitisha delegates conference? Wakati tunachagua mtu mnalia foul hivi. Saa nyingine it is very clear and evident ya watu walikuwa wameamua tayari kutoka. What they are after is public sympathy